Leo kuna hii inaitwa wireless charging. Na
Bana ile inanishangazaga sana yeah.
sasa ilianza miaka ya 1800, mwishoni ya miaka ya 1800, yani karne ya century ya 19.
Okay.
Huyu jamaa anaitwa Tesla, Nikola Tesla, ambaye ni successor hata wa jina la kina Elon Musk hii Tesla.
Ah, kumbe hizi gari za Tesla zinatokana na jina la huyu jamaa.
Umeona? Ya, ndio.
Okay.
So yeye ndo alivumbua umeme wa kwanza wa kusafirisha kwa mfumo wa sumaku unavyozunguka. Ya, sasa ile inaitwa electromagnetic fields.
Mm. Mm.
Sasa hizi wireless charge zinazo nao moja hapa.
Yeah.
Hizi wireless charge zinavyofanya kazi ni kwamba zinatumia ile mzunguko wa sumaku ili ifanye kazi vizuri.
Okay.
Ile ambayo ina mzunguko wa sumaku mkubwa inawekwa kwenye mzunguko wa sumaku mdogo, ndio maana zinagusishwa hivi, si ndio?
Mm. Okay. Yeah.
Kwa kuweka urahisi wa wao kuweza kuzunguka kwenye namna moja, na pale ndio charge inaweza kufanyaje, inaweza kupenya.
Mm. Kwa kupenya. Okay.
Imekuwa sasa imeenda mbali kiasi kwamba hata sasa hivi kwenye parking makampuni yanafunga hizi wireless conductor, lakini pia hata sisi wenyewe tunapunguza matumizi ya nyaya nyingi, inatusaidia tunaweka tu devices zetu tunazicharge.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Okay. Na nataka nifahamu kitu.
Ndio.
Kwani smartphone zote zinaweza zikawa charged kwa wireless?
Ndio. Ndio.
Okay.
Ya simu nyingi ambazo baada ya 2007 ilianza mswaki. Cha kwanza kuanza kuchajiwa wireless ulianza mswaki, na baada ya 2007 hapo, kuanzia hapo mbele kila kitu ikaanza kuwa kinafungwa na hizi magnet coils.
Ah, mswaki wa umeme ule. Mm. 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 Okay.
Kwa sasa hivi simu zetu nyingi zinachajiwa kwa wireless.
Mm. I see. Safi sana bana.